بسم الله الرحمن الرحيم.
Kwa jina la Mwenyezi Mungu, mwingi wa rehma, mwenye kurehemu.
إذا زلزلت الأرض زلزالها.
Itakapotetemeshwa ardhi kwa mtetemeko wake,
وأخرجت الأرض أثقالها.
na itakapotoa ardhi mizigo yake,
وقال الإنسان ما لها.
na mtu akasema ina nini?
يومئذ تحدث أخبارها.
Siku hiyo itahadithia habari zake,
بأن ربك أوحى لها.
kwa sababu Mola wake mlezi ameifunulia.
يومئذ يصدر الناس أشتاتا ليروا أعمالهم.
Siku hiyo watu watatoka kwa mfarakano wakaonyeshwe vitendo vyao.
فمن يعمل مثقال ذرة خيرا يره.
Basi anayetenda chembe ya wema atauona,
ومن يعمل مثقال ذرة شرا يره.
na anayetenda chembe ya uovu atauona.
الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله.
Suratul-Zilzalah imeteremka Madina. Aya za sura hii zote hazipindukii hali za kiyama. Mtikisiko ardhi na kutoka hazina na maiti waliozikwa chini, na kustaajabu kwa binadamu, na kuuliza kwake kwa yale yaliyomkumba kwa ghafla, na kutoka watu makaburini mwao kwa mtafaruku wende kupokea malipo yao. Ikitikisika ardhi kwa mtikisiko mkubwa, na ikasukika kwa ukomo wa kutikisika na kusukika kuna kumkinika, na ikaweza kuchukua, na ardhi ikatoa yote yaliyomo katika ndani ya tumbo lake, ikiwa hazina au maiti waliokwisha zikwa. Na binadamu akasema kwa kushtuka na hofu, ardhi hii na nini hata inatikisika hivi, na inatoa vilivyomo tumboni mwake, ndio saa imefika. Siku hiyo ardhi itamsimulia mtu habari zake zilizomshtua, kwani mlezi wake na muumba wake atakuwa kaifunulia, kaipa wahi, na kaiamuru itetemeke na jisukesuke, ndiyo ikafanya upesi kutekeleza amri. Siku hiyo watu watatoka makaburini mbio, nao wamo katika mtafaruku, wapate kuziona hisabu zao na malipo yao walioahidi Mwenyezi Mungu. Basi mwenye kufanya hata kitu chenye uzito wa punje ya mchanga cha kheri, ataiona katika daftari lake na atapata malipo yake. Na mwenye kufanya shari ya uzito wa chembe ya mchanga, ataiona kadhalika na atapata malipo yake. Wala Mola wako mlezi hatamdhulumu yoyote.